Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Kenya imerekodi visa 83 vipya vya maambukizi ya korona. Hii ni kutokana na vipimo vya sampuli 3093 kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita. Idadi hii inaongeza jumla ya maambukizi nchini hadi 35,103 kwenye visa hivyo vipya, huku 58 wakiwa ni wanaume, 25 wanawake. Kaunti ya Nairobi inaongoza na visa 27, Busia 15, Kisumu 12, Nakuru na Machakos 7 kila moja. Kiambu visa 5, huku Laikipia na Kisii vikirekodi visa 3 kila moja. Kirinyaga, Mombasa, Nyandarua na Uasin Gishu kisa kimoja kwa kila kaunti. Wakati huo huo, wagonjwa 3 wa korona wamefariki na kufikisha jumla ya vifo vya korona hadi 597, huku 72 wakipona na kuruhusiwa kurejea nyumbani. Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba gavana wa Machakos aliye pia kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap Daktari Alfred Mutua ametangaza rasmi azma yake ya kuwania urais mwaka 2022. Mutua amesema Kenya inahitaji sura mpya kwenye ulingo wa siasa kukomboa Kenya kutokana na umaskini, ukabila na ukosefu wa ajira na maendeleo. Alizungumza kwenye makao makuu ya kampeni zake eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos.
I, therefore, declare that in the general elections of 2022, I, your son, your brother, one of you, Alfred Nganga Mutua, will vie to be the next president of the Republic of Kenya, so as to return Kenya to the railway tracks of where we were meant to be after independence. I am ready to press that reboot button. I am ready to give Kenya a new, fair, organized, caring, rich country of happy people. I am ready to guide Kenya in making a fresh start. I'm ready to be your servant, President, and I humbly request you for your support. When you support me, you'll be supporting somebody who is tried and tested. I have been blessed to have both local and international experience, and I understand the dynamics of governance and real development. I know what works and what does not work in Kenya, and I know how to change it. Kenya needs a young, dynamic, innovative, but mature leader, a person who understands the system but is not captive of the system. Kenyans do not want siasa ya mdomo. Kenyans want a doer. We are tired of government plans that never get implemented. As the president of Kenya, I will create 5 million jobs in the first 3 years. I know how to. I will build roads and highways in every constituency and maintain new ones to create an environment for growth. Our education will produce young and dynamic citizens who will find jobs waiting for them. We will roll back poverty and restore dignity to all, regardless of where you are born or your social or political dispensation. I will eliminate bureaucracy, cut wastage, and enable our business community to thrive in a predictable environment that rewards success, not corruption. Under my leadership, for example, you will only require 14 days to get your licenses and approvals to start your business. Under my watch, politicians will never again steal public land and sell the same land back to government. Fellow Kenyans, we cannot continue to have a cycle of election violence every 4 years. We cannot continue with politics of mobilizing against each other and against other tribes. This must come to an end. My politics are about mobilizing the economy and against poverty. We need to start afresh. We cannot continue the shame of hunger in a country with so much food. We need to start afresh. We cannot continue to be in a country where our cash crops no longer give farmers cash. We need to start afresh. Kenyans want a doer, not a talker. And I assure you, mambo yatakuwa fresh na Mutua. Let me ask you a few questions. Are you happy with the way things are going on in our country, Kenya? Is Kenya a fair country where you are treated equally when you seek opportunities and jobs? Are you okay with your security and that of your family and friends? Are you happy with the selfish politics and the normal back and forth? I bet you have answered no to those questions. This is because, tell you the truth, things are not right and will never be right unless we change the leaders who lead us. We need to start afresh. We are at a crossroad, my people. The development and future of our lives is in our hands.
We cannot continue being a country with so much brain power, so many human and so much human and physical resources, so many blessings by God, and continue to suffer every day. We truly need a fresh start. We need a country of rule of law and order and of security where our mothers, sisters can walk in the middle of the night without fear of being raped or being killed. We need a fresh start. We need a country where we do not borrow to steal. We need a fresh start. Kenyans want a leader who does not have baggage, a leader who is not divisive, a leader who does not hold grudges, a leader who will move with all Kenyans despite their tribal, regional, economic, and social status. A leader who wants everyone to make money where you are and where you are rewarded. And I tell you, I believe with God's help, I am that kind of leader, and I'm going to be that type of leader. Mambo yatakuwa fresh na Mutua.
Na bila shaka ngoma ya siasa za mwaka 2022 imeanza kurindima rasmi. Kwingineko, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amefanya kikao cha faragha na wanasiasa kutoka magharibi mwa nchi na kuwa na mkutano na wawakilishi wadi wa kaunti ya Kakamega. Odinga amewasuta maseneta ambao wamekuwa wakipinga mfumo mpya wa mgao wa fedha kwa madai kuwa utadhulumu maeneo mengine. Raila anawataka magavana kutetea maslahi ya kaunti zao. Wakati huo huo, Odinga alisisitiza kwenye kikao hicho kuwa lazima mabadiliko ya kikatiba yafanyike.
Mimi mambo ya kaunti na wachana nayo, wengine waendeshe mambo ya kaunti. Mimi nataka sasa kwenda wapi? Kule juu. Sasa kule juu mwenyewe utaangalia nafasi ambayo mimi nitaingilia hapo, tung'ang'ane kule, ndio mambo iendelee.
Kabla hatujaona vile hii mambo ya COVID itakwenda, tunasema tunataka tufanye ile ni kusafisha chama hapa, strengthening the party for the grassroots. Wabunge wanatakikana vile vile wawe na nidhamu na wawe na heshima. Wewe umechaguliwa kama mbunge au seneta, unawakilisha watu. Sheria imewekwa pale, wewe unasema tu wewe, oh, mimi sitaki kunyima watoto pande hii kulisha pande hii. Wewe umechaguliwa na watu wa Kakamega na watu gani? Ukiona kama kuna seneta watu wake wanapata pesa na nakataa, sio tena anapenda wale wengine zaidi kushinda pande hii. Kuna nuksi.
Katibu mpanga ratiba wa chama cha Wiper aliye pia mbunge wa Kathiani Robert Mbui ameshikilia kuwa chama hicho kinaunga mkono marekebisho ya kikatiba, akiwataka viongozi wa dini pia kuwazia jambo hilo. Mbui ametoa changamoto kwa makanisa kuwa huu ndio wakati mwafaka wa kurekebisha na kuboresha vipengee vya katiba vinavyohitaji kubadilishwa kwa sababu Wakenya wametambua uzuri na ubaya wa katiba ya mwaka 2010 na wanafikiana yaliko matatizo kwenye katiba hiyo.
The politics in Kenya ni kwamba kila sehemu ukisikia Murkomen, usikie Tonui hapa, wanashangilia zoni yao inaitwa Ruto. Mimi hapa na wale wengine tunashangilia Kalonzo, my friend. Ukipatia mtu kiti lazima mchunguze vizuri yeye ametoka wapi. I think it's important for a teacher to tell you which college he was in, which school he was in, na kuonyeshe their schoolmate or their classmate. But some of the people who are asking for leadership positions cannot show you their classmates in primary school.
Kuna mpango wa serikali wa kubadilisha katiba. Na nikiongea kwa niaba ya chama chetu cha Wiper, tumesema sisi tunaunga rais mkono kwa mambo hiyo ya kubadilisha katiba. Na ni kwa sababu hata mkiangalia wakati katiba tulipitisha mwaka wa 2010, tulifika mahali hata viongozi wa kanisa wakakataa. Wakasema hii katiba ya 2010 iko na mashida kadhaa. Ile shida chache ambayo ilikuwa kwa hii katiba, wakati umefika wa kubadilisha. Kila miaka 5 tukipiga kura, sisi wote ni Wakenya na tunajua baada ya kura kupigwa watu wanaanza malumbano, vita kila miaka 5. Watu wale wanapita wanachukua kila kitu, wale wanaanguka wanakasirika, tunaanza maandamano. Ndio tumalize vita ya kila miaka 5, tupanue uongozi wa Kenya.
Mabaharia 15 wamekwama mjini Malindi huko Kilifi baada ya mwajiri wao aliyekuwa pia nahodha wa chombo walichokuwa wakisafiria, raia wa asili ya Korea, kutoweka na mishahara yao asijulikani aliko. Mabaharia hao waliokuwa wafanyakazi katika chombo kwa jina Ahadi 001 wanadai mwajiri wao kwa jina Yang Xian na wenzake wawili walitoweka siku ya Jumatatu punde tu baada ya meli yao kutia nanga kwenye bandari ya Malindi. Isitoshe, wanasema juhudi zao za kumtafuta hazijafanikiwa na sasa wanahangaika kwani hawakuwa wamelipwa mishahara yao ambayo kwa jumla inafikia shilingi milioni 1.9. Kwa sasa wamekuwa wakitaabika bila chakula wala mahali pa kulala.
Tajiri wetu mwenye alituajiri alikimbia kutoka siku ya Jumatatu, hatujampata kwa simu hadi wa leo, na tunamdai miezi 3, hatuna chakula na tuna family.
Sasa alikuwa tuomba serikali ingilie kati ili hawa wahusika watafutwe tuweze kusaidika. Shauri tuko na family.
Ni serikali simame katikati, kama watauza meli au watauza vitu viko kwa meli, tusaidike tupate pesa yetu, ni hapo.
Kwa hivyo naiomba serikali hawa watu wasipewe license ya kuvua mpaka wakubali yale matakwa ya wananchi ya wavuvi wadogo, kwa sababu si haki kwa matajiri kama hawa kuwa watachuonea.
Kwingineko, familia ya mwenda zake Dorcas Jepkemboi Chumba aliyekufa maji akiwa kwenye matembezi na mpenziwe kwenye mwanguko wa maji wa Chepkit huko Nandi imekuwa ikipiga kambi kwenye eneo la tukio kwa siku 7 sasa na tumaini la kupata maiti yake. Hata hivyo, matumaini haya yameanza kufifia baada ya juhudi za wapiga mbizi wa kujitolea kutofanikiwa siku 7 baadaye kutokana na mvua kubwa inayonyesha eneo hilo. Masikitiko ya familia yamezidi baada ya serikali ya kaunti na maafisa wa polisi kuachana na zoezi hilo la kusaka maiti ya msichana huyo angalau kwa mazishi ya kumpa mkono wa buriani unaofaa.
Tukakaa kwa hiyo kiti hapo. I was reluctant at first. Tukakaa kwa hiyo kiti almost 5 minutes. Akaniwacha, akasonga. Nikampiga picha ya kwanza, nikampiga picha ya pili, nikaona anaendelea kusonga, ikabidi nimfuate. Nilimaliza tu hivi, nageuka, ya anifuate nyuma, akateleza na akaanguka. Akakuja all through hadi hapo kwa daraja. Akastruggle, alikuwa anataka kushika pillar, ika maji ikamlemea nguvu.
Dorcas ni dada yangu na vile ninamjua, she was a hardworking lady. Alikuwa mtu mwenye furaha, mtu mwenye ako na bidii sana, but ni kwa uchungu ya kwamba amekuja kutuacha kwa njia ambayo sikuipenda.
For the last 30 years, this waterfall has costed over 100 people within this river, which is very dangerous. And so we are appealing to the Nandi County to immediately close this site, ensure that there is proper regulation that is going to be done so that we will not be able to lose any other person.
Hapa hii Chepkit imemaliza watoto wengi sana. Ndio nilikuwa nataka niulize siku ya leo kama hata angekuwa hapa. Ni watu wangapi wanataka wakufe JP ndio wakuja watufanyie vile tunataka?
Washikadau mbalimbali wamelaumiwa kwa kuwapa kipaumbele watoto wa kike na kuwatelekeza wa kiume ambao sasa wamezama katika maovu mbalimbali katika jamii kwa kukosa msaada unaopaswa. Wakizungumza walipotoa msaada kwa kina mama wa umri mdogo katika makao ya Esther huko Kitale, vijana chini ya mwavuli wa Smile Warrior Foundation wamedokeza kuwa vijana wa kiume wamesahaulika kabisa kushirikishwa kwa mijadala ya maendeleo na pia kupiganiwa kielimu, jambo ambalo limechangia idadi kubwa yao kujiingiza kwenye mambo yanayoathiri vibaya maisha yao.
Everyone is girl child, girl child, and we are forgetting about the boy. And they are sinking in depression, they are having mental issues, and that is now where we have to base on. We need to engage the boy child in mental health and depression and drugs also.
Let the boy child tuende kwa hizo kazi mtaani, boy child tuende tuhakikishe activity kwa community kama kupanda miti. We can form circles, chama hizi za mkanda, we call them mkanda in quotes, ili tuna generate money and we support our youthful ideas.
Na kulitokea kizaazaa katika shamba la mkulima mmoja wa miwa katika kijiji cha Alomodoi, eneo la Teso Kusini, kaunti ya Busia, baada ya trekta za kampuni mbili tofauti za sukari kwenda shambani humo kubeba miwa ya mkulima huyo. Trekta za miwa kutoka kampuni ya miwa ya West Kenya na Busia Sugar ziliwasili kwenye shamba la mkulima huyo, huku kila kampuni ikidai kwamba miwa hiyo ilikuwa yake. Mkewe mkulima huyo, hata hivyo, alielezea kuwa awali mumewe alikuwa na kandarasi na kiwanda cha miwa cha West Kenya kilichoko Olepito kabla ya kujiondoa kwenye kilimo cha miwa na kumwacha yeye akiendeleza ama kukiendeleza na kuamua kuuzia kampuni ya miwa ya Busia Sugar miwa yake. Kwa upande wake, afisa mkuu wa kilimo katika kiwanda cha miwa cha West Kenya Olepito Titus Ondigo alisema kuwa ni wao ndio walikuwa na kandarasi na mkulima huyo na miwa hiyo ilikuwa yao.
Niwachie huru miwa yangu iende Busia Sugar. Na hasa hivyo kama ni hivyo, hasa magari yao kama vile sahii yetu haiendi, hasa magari yao hapana toka hapa. Kama ni hivyo itakosi simple war, cold war.
Mzee wangu alikuwa analima miwa na West Kenya. Sasa mzee wangu West Kenya ilikuja kama disappoint, akawakatia sehemu, akasema hii sehemu mchukue ya deni ambao mna nidai. Wakachukua miwa, hata statement hawakuwahi kuleta na wakapotea tangu hiyo siku. Sasa tukaanza kulima miwa yetu kama private. West Kenya imeamuka from nowhere, inakuja na tinga mara moja, tunataka kubeba miwa yangu.
Hiyo tractor ambayo imejazwa itashukishwa hiyo miwa because the cane is invested by West Kenya Sugar. We are not allowing even a single trailer to leave this field with cane. We have asked them to leave, they have not left. They have decided to load that trailer and we will ask them to offload that trailer because no cane is leaving this farm. We expect them to also come up and produce a contract showing that they have contracted these canes with the farmers.
Na bila shaka mtazamaji, na sasa tuangazie makala haya ambayo yatajieni jioni ya leo, ambapo alipomwacha mtoto wake akiwa na umri wa miaka 5 kwa dadake wa damu Margaret Wambui, hakudhania lolote baya lingemfika mwanawe. Ila katika matukio tatanishi, mtoto John Jaffet anasemekana kupeana kwa nyumba ya watoto bila idhini ya mamake, kisha katika makao ya kupeana watoto kwa malezi na baadaye kwa wazazi wapya wa kumlea. Familia hii ya mjini Thika sasa imeweka lawama kwa shirika la watoto la Child Welfare Society of Kenya, shangazi ya John miongoni mwa wengine, kwa madai ya kula njama iliyomsababishia mwanao mateso ya miaka 24.
Hatima ilikuwa mjini Molo mwaka 1998 ukawa ukurasa wa mateso mikononi mwa babaye mpya aliyemtaja kama Joseph Ndung'u Chege.
Na bibi yake alikuwa anaitwa Nancy Wambui Chege Ndung'u, wakanikujia pale.
Mateso yasiyoandikika kwa kalamu.
Mimi ni mtoto mdogo, amenikalia, akutemee kikohozi afu akufunike. Kikohozi itafanya nini? Sitaenda. Sasa hii kuchapwa na kikohozi na uchi, mi ningependa tu kujua, ama pengine pia nyinyi mlikuwa mkichapwa hivyo eh?
Haya ni makala ya Safari ya Usuli.
Mimi sikuwa naitisha huyo wa over 18. Huyo huyo mdogo niliacha ako wapi? Wanielewa? Lakini sikuwa naitisha huyo adult. Mimi nilikuwa naitisha yule mtoto nilimkabidhi mkononi anirudishie mtoto wangu akiwa na kidevu pia. Hayo ni ya Mungu, sababu mwaka ni Mungu huweka, lakini mimi sikuwa naitisha adult.
Hatima ilikuwa mjini Molo mwaka 1998 ukawa ukurasa wa mateso mikononi mwa babaye mpya aliyemtaja kama Joseph Ndung'u Chege.
Na bibi yake alikuwa anaitwa Nancy Wambui Chege Ndung'u, wakanikujia pale.
Mateso yasiyoandikika kwa kalamu.
Mimi ni mtoto mdogo, amenikalia, akutemee kikohozi afu akufunike. Kikohozi itafanya nini? Sitaenda. Sasa hii kuchapwa na kikohozi na uchi, mi ningependa tu kujua, ama pengine pia nyinyi mlikuwa mkichapwa hivyo eh?
Haya ni makala ya Safari ya Usuli.
Naam, safari ya usuli. Bila shaka mtazamaji, ni makala ambayo utakuwa unayapata kwa kina kwenye taarifa zetu za KTN leo wikendi mwendo wa saa 1:30. Tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya wawakilishi wadi kutoka Garissa wametoa wito kwa taasisi za serikali kukoma kutumia ukosefu wa usalama kuwanyima wakazi hususan wa maeneo ya mipakani huduma wanazohitaji kuimarisha maisha yao. Viongozi hao wanasema kuwa awali kumekuwa na mwenendo wa kutowahudumia watu wanaoishi mipakani kama mpaka wa Kenya na Somali kwa kisingizio kuwa hakuna usalama huo. Hili wanasema limechangia ubaguzi dhidi ya wakazi wa eneo la kaskazini mashariki mwa nchi. Walizungumza wakati wa mkutano ulioandaliwa na mamlaka ya kitaifa ya kushughulikia kiangazi.
Nimeomba agency ya NDMA watu involve wakati wa kufanya targeting, ndio tusikuwe na ile issues ya kusema kuwa Galmagala kuna insecurity na kuwa hawatafika, kwa sababu tunajua kuna programs ambazo ziliweza kurudishwa kutoka Garissa kwa sababu ya fake insecurity, na tunajua NDMA wata implement, it's a national program, itasaidia watu wetu. Ni program ambayo inataka kufanya cash transfers kwa wale watu ambao hawajiwezi.
We also requested them that we make sure, according to the program, they reach all the levels of community in this county. Whether they are living in the border or in security area or wherever they are, they have all the rights. And we have agreed that they will also employ local youth to make sure they reach all the places to make sure everybody is registered.
We'll be working with them so that they'll be able to assist us and ease our work going forward for the Hunger Safety Net program. So basically, that's what we discussed in this morning. Called the Hunger Safety Net program, a flagship program under the Ministry of Devolution and ASAL and implemented by the National Drought Management Authority. The program was initially operational in 4 counties, in the 4 arid counties of Wajir, Mandera, Marsabit and Turkana. So this year, the government brought on board another 4 arid counties of Garissa, Tana River, Isiolo, and Samburu. So, and it will be operational from the ward level.
Serikali iliweka jitihada mbalimbali ikiwemo kafyu, kufunga vilabu, baa na hata shule ili kupiga vita virusi vya homa kali ya COVID-19. Uchunguzi wa KTN News umebaini kuwa polisi wamekuwa wakinufaika pakubwa kutokana na sheria hizi kwa kupokea rushwa kutoka kwa wanaokiuka. Anavyoarifu mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi, vilabu na baa katika maeneo mbalimbali zinaendelea na shughuli zao licha ya amri ya rais, maafisa wa polisi wakipokea rushwa.
Katikati ya jiji kuu la Nairobi, dakika chache kabla ya saa 3 usiku, ikiwa muda wa lala salama, kila mmoja yuko mbioni wasipatane na mkono mrefu wa serikali. Saa 3 kamili gari la polisi linapiga kongora kujulisha Wakenya kuwa muda wa kafyu umewadia. Pitapita zetu mitaani zinaonyesha kuwa vilabu na baa zinaendelea kufunguliwa japo kwa siri. Katika taswira ya nje kukionekana kuuza nyama pekee, ila kwa ndani wateja wanajiburudisha na mvinyo. Wateja wakitangamana kama kawaida, utadhani virusi vya COVID-19 vimetokomea humu, licha ya Rais Uhuru Kenyatta kuamuru baa na vilabu kuendelea kufungwa.
That the closure of bars and nightclubs shall continue for a further 30 days.
Shughuli nzima ikifanikishwa na maafisa wa polisi wanaoshika doria, maafisa ambao walifaa kutekeleza amri ya serikali ya kupiga vita virusi vya COVID-19, ila wao ndio wako mstari wa mbele kupokea rushwa na kuvunja sheria. Saa 1:30 magari ya polisi yanaanza doria ya kudoea rushwa katika mtaa wa Syokimau, barabara ya Katani, pale ambapo wafanyikazi wa baa na vilabu wako tayari nje ili kulipa ada ya kuvunja amri ya kufunga baa. Kwa mfano, katika baa hii ya Midpoint, shughuli zote za kutozwa ada zikichukua chini ya dakika 2 gizani, wasionekane na kamera wala wenyeji.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Usalama wa Ndani Balozi Hussein Dado amesema kuwa hatua zitachukuliwa dhidi ya maafisa wa polisi wanaoendelea kusaidia uvunjaji wa sheria.
It is going to be open is something that is going to be understood. That currently the ministry is strictly following the Ministry of Health guidelines. So no bar is allowed. If there are any such bars you are aware of, kindly let us know so that we can forward it to police.
Hoteli nazo katika maeneo mengine kama vile Eastleigh zinaonekana kuwa na watu ndani majira ya saa 4 usiku, wengine wakiingia na kutoka. Maduka nayo yakiendelea kuuza usiku mida ya kafyu.
The government curfew is in force from 9 to 4 in the morning, 9 p.m. And that no business is allowed except pharmaceuticals and any essential offices that are allowed to open.
Serikali imeonekana kuweka mikakati mbalimbali kama vile kafyu na kufunga vilabu katika jitihada zima la kukabili zimwi la virusi vya COVID-19. Hata hivyo, inaonekana sheria na masharti hayo yanatumika vibaya na maafisa wa polisi ambao wanachukua fursa hizo kuchuma kutoka kwa wasiotii sheria hizo. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Na bila shaka mtazamaji, taarifa yake Siraj Rahman Abdullahi inatutamatishia taarifa zetu za Mbiu Wikendi Jumapili ya leo. Mwendo wa saa 11 Mwalimu Franco Otieno atakuwa na jaja studioni pamoja na jopo lake. Leo hii watakuwa wanaling'amua swala zima linalofungamana na shahada za kutoka ughaibuni. Je, shahada hiyo ambayo umeipata kutoka taifa la ughaibuni ina hadhi inayostahili kukupa ajira? Ni swala ambalo atakuwa na tathmini kwa kina. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, endelea kutazama taarifa zetu.